لساني فقول سدد لساني وبقلبي بحق نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. يقول الله سبحانه وتعالى: وإذ واعدنا موسى 40 ليلة ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون. Mwenyezi Mungu katika Sura Al-Baqara akieleza zile neema ambazo alizopewa Bani Israili. Bani Israili hawa kama tulivyoelezwa ni watu ambao walikuwepo toka wakati wa Nabii Yaqub, na kutoka katika Nabii Yaqub ndio kumeanza kuitwa Israili. Maana Isra ni kwenda usiku, hii ni Mwenyezi Mungu, ndio Bani Israili, watoto wa kwenda usiku wa Mwenyezi Mungu. Yaani katika lugha zao za Kiarabuni hii huwa ni Mwenyezi Mungu wa Mwenyezi Mungu. Ndio tunaona mitume malaika watumia Jibrail, Mikail, Israfil, Israil, Azaz. Hata Ibilisi pia kuitwa Azazil. Na malaika wote wengi majina yao huwa ni kwa hivyo hii. Mwenyezi Mungu asema wa idh, kumbuka, yani katika neema ambayo walioneemeshwa Bani Israili, waadna Musa, tulimwagizia Nabii Musa 40 laila, yani usiku 40. Nabii Musa alipromisiwa, alipewa ahadi, alipewa maagizo ya 40 laila, masiku 40, sio siku, masiku. Wa idh waadna Musa 40 laila, ini waadna ni fi'il ambayo kwamba tartibu al-mafulain, Musa maful awal, 40 ndio mafulu thani. Wa idh waadna, wakaagizwa Musa 40 laila, yani akaagiziwa masiku 40. Thumma taqattum, kisha mkachukua, min ba'dihi, baada yake, alaija wa antum zalimun, kisha nyinyi mkaabudu kigombe na nyinyi hali ni wenye kudhulumu. Thumma takhadtum, kisha mkafanya, ittakhadha maana ya alam, kajalia, min ba'di, baada yake alaija kigombe, wa antum zalimun. Nabii Musa alikwenda kwa Mwenyezi Mungu, alikwenda kwa Mwenyezi Mungu na walichaguliwa watu maalumu, watu 70 wende kwa Nabii Musa, wende kwa Mwenyezi Mungu azungumze naye. Nabii Musa akatoka na ule msafara kwenda kuonana na Mwenyezi Mungu na kwenda kutubia ile kwele kosa kusema arina Allah jahra, tuoneshe Mwenyezi Mungu waziwazi. Nabii Musa katika mfungo pili Dhulqaada akatoka na watu 70 wakenda, wakawa wamefunga, wakawa katika saumu. Ilipofika siku ile ya 30, maana siku ilikuwa ni 30, Nabii Musa akaona imefika siku 30 na wamefunga, wakaona apige mswaki, kwa sababu wakiangalia midomo yao wameona imekuwa na harufu ya saumu. Wakasema tutazungumza vipi na Mwenyezi Mungu na midomo yetu ni kwa saumu, basi tupige mswaki. Wakapiga mswaki Nabii Musa na watu wake. Mwenyezi Mungu akamwambia Nabii Musa, mbona umepiga mswaki? Akamwambia, Rabbi, nimeona nataka kuonana na wewe na mdomo wangu nuka saumu. Mwenyezi Mungu akamwambia, umefanya makosa. La khulufu fami saimi atyabu inda Allahi min rihi miski, yani kule kubadilika harufu ya mwenye kufunga kwa Mwenyezi Mungu nukia zaidi kushinda harufu ya miski. Yaani mtu akifunga ile harufu yake kwa Mwenyezi Mungu huwa aipenda zaidi kushinda miski. Hili ni tashbihi namna gani? Maanake siku ya Kiyama wale wenye kufunga, kuna watu siku ya Kiyama watakuwa wakitoa harufu nzuri, kuna watu siku ya Kiyama watakuwa wakitoa nuru, kuna watu siku ya Kiyama watakuwa wamevaa mavazi bangili kwenye mikono, kwenye maguu. Sasa watu ambao watakao kutoa harufu nzuri ni wenye kufunga, na wale mashahidi ambao waliokufa wakaambiwa wasioshwe, wazikwe na damu zao, basi zile damu pia zitakuwa za nusa miski, damu za mchamiski, na wao wanukia miski, na wengine watakuwa na nuru kwa sababu ya kutawaka.
Mwenyezi Mungu akamwambia vile vile umepiga mswaki utaongeza siku 10 ufunge. Wa idh wa'adna Musa 40 laila, yani hapo ikawa ni siku 40. Sasa Nabii Musa amekwenda kuonana Mwenyezi Mungu, siku zimeongezeka siku 10. Aliwaambia watu wake, mimi baada ya mwezi nitarudi, lakini siku zikaongezeka. Huku kukawa kuna mmoja ambaye anaitwa As-Samiri. Samiri jina lingine aitwa Musa. Samiri aitwa Musa. Na huyu Samiri alikuwa na history kubwa sana katika tarehe. Huyu alizaliwa, mamake alikuwa huyu si mwana halali, yani ni mwana haramu, hana baba. Mamake alipomuona amemzaa akamchukua akamtupa kwenye majabali kule. Akaja tena Jibril akaanza kumlea. Tena Jibril akampa kidole, akasamiri akipata maziwa. Yule shari akasemaje? Inna shaqiya la shaqiyun azal wa saidu lam yubaddal. Fa Musa alladhi rabbahu Jibrilu kafiran wa Musa alladhi rabbahu Firaun mursal. Kuna Musa wawili, Musa mmoja amelelewa na Jibrili na Musa mwingine amelelewa na nani? Na Firaun. Ndio ajabu, Jibrili ni malaika mtukufu, Firauni ni mkorofi wa ajabu. Lakini huyu Musa wa Firauni akawa ni mtume na huyu Musa wa Jibrili akawa ni kafiri. Si huja kulelewa mahali patukufu, si huja kutoka mahali patukufu, si huja kuwa na nasaba tukufu, si huja maana mtu asitoe na sababu mimi ni mtukufu bwana, na kae mahali patukufu. Kuna mahali patukufu ila mbinguni. Iblisi atoka kwa mbinguni, si huja bana mimi nasaba tukufu, nasaba tukufu kama Abu Lahabi, ameachia mtume tu, yaani usitoe nasaba. Kwa hivyo sasa Firauni alimlea Musa akawa mtume na Jibril akamlea Samiri. Sasa Samiri akawa ni katika jeshi la Nabii Musa. Sasa katika kuangamizwa Firauni kwa kichwa kirefu, kwa kuwa Firauni alikuwa na farasi wake na jeshi lake karibu 1,600,000. Sasa lile jeshi likawa limefika mahali, likawa mbele ni bahari, nyuma ni Firauni. Wakamwambia inna la mudrakun, sisi tutapatikana. Wakamwambia Nabii Musa, sisi tutapatikana. Nabii Musa akamwambia kalla inna ma'i rabbi sayahdin, sio bwana, Mola wangu ataniongoza. Angalia Mtume alimwambia tena mpaka inna Allah ma'ana, alimchanganya na Abu Bakar, lakini Nabii Musa alisema inna ma'i rabbi, peke yangu bwana, ni peke yangu bwana. Jeshi Nabii Musa akaambiwa apige ile fimbo, apige bahari, ikapiga. Wa farakna bikum al-bahra, alipopiga ile bahari ikafunguka, ikawa kama njia, ikawa kama mlango. Bahari kubwa, bahari ya mameli al-bahru Quzum Red Sea. Yani ilikuwa basi wale Bani Israeli wanaambiwa piteni mahali hapa, wanasema tutapita vipi? Mlango mmoja, sisi kwa Bani Israeli tuko mlango 12. Kwa hiyo kila watu wapite mlango wao. Nabii Musa akapiga fimbo ikatoka mlango 12 kila kabila. Tena wakawa kama ile bahari yakawa kama kioo, waonana, wamuona mtu kule. Mungu akaleta upepo pale chini kukakauka. Watu wakapita akapita. Firauni akipita pale na jeshi lake, akaona watu wapita. Jamaa kastaja basi Firauni akaanza kujisifu. Unajua Firauni mrongo. Asema hadi na haru tajri min tahti, mto pita kwa sababu yangu mimi, ati ni mto yangu mimi, hivi ninavyokuwa na mimi. Alipoona akasema ona hawa ni watu wangu, bahari yenyewe mimi nisizamie atakuwazamisha. Lakini sasa ataka kwenda, farasi yake akawa hataki kwenda. Farasi akampanda farasi wa dume na watu wake waliokuwa pana farasi. Nabii Musa wapita kwenye bahari tu, angalia mawimbi yalivyokuwa makubwa, watembea. Naona kila tenda ona mwida akaja akatokea tena Jibrili amepanda farasi, amepanda farasi mwanamke. Sasa na Jibrili akaonyesha ajabu, yule farasi wake, zile kwato zake, yale maguu yake akiweka katika mchanga kuna mea manyasi kwa green automatic, akiweka mguu wake kwa manyasi, akiweka kwa mea manyasi. Samiri akaanaangalia sema kama hili, Anaona ile Jibril yake amepanda farasi, kila kijana wao manyasi manyasi, tafsiri kumemezwa manyasi. Yaani ile baraka ya Jibrili kumpanda farasi kukawa kuna mea manyasi. Sema Jibrili kumpanda farasi kama manyasi. Taban ule farasi akaenda kwa Firauni, alipokwenda ule Firauni farasi yake mwanaume kuona farasi mwanamke akaanza kubabaika, kuona mwanamke atakufuata fuata fuata. Unajua tena wanaume wakiona wanawake wa namna gani, huwa akili zao kwa nini kukosa, wataka msaidie, kama ana gari, ana tuktuk, ana bajaji, ataka mpe lifti, ampandishe bure, amfungulie mlango, lakini akipita basi farasi akaanza kufuata. Akifuata Firauni ampigia farasi wapi asikii bwana. Farasi akaingia, jamaa alipomuona Firauni ameingia, lile jeshi limeingia. Kumbe huku Samiri amechukua ule mchanga uliokanyagwa katika pato maguu ya farasi wa Sayyidina Jibril, amechukua fakabatu qabdatan min athari rasul basurtu bima lam absur bihi, nimeona mambo mpaka pakona fakabatu qabla farasi. Akachukua ule mchanga, akaona kumbe ule mchanga una kazi kuhuisha vitu vilivyokufa. Ule mchanga, angalia mchanga una siri. Mchanga una nini? Siri. Mchanga ni dawa. Mtume alituonesha dua ya kuwa mchanga ni dawa na mate ni dawa. Mtume alikuwa na dua yake, bismillah turbatu ardhina wa biriqati ba'dina yushfa saqimuna biidhni rabbina. Bismillah, kwa jina la Mwenyezi Mungu. Turbatu ardhina, mchanga wa ardhi yetu, wa biriqati ba'dina, na kwa mate ya baadhi yetu, yushfa saqimuna, wapozwa wagonjwa wetu, lakini biidhni rabbina, kwa idhni ya Mola wetu. Turbatu ardhina, mchanga ni dawa. Yaani uchukua mchanga ukachukua na mate ukafika kwenye mchanga, basi ule mchanga ni dawa, sababu ule mchanga una taathiri. Mchanga una taathiri na una athiri. Angalia maji mto, utaona mto mkubwa unabadilika rangi kwa sababu ya mchanga. Mchanga ukiwa mweusi, mto mweusi. Mchanga ukiwa mweupe, maji meupe. Mchanga ukiwa mwekundu, maji mekundu. Maji si mekundu, lakini mchanga. Turbatu ardhina, mchanga wa petu. Wabirikati babina, na kwa mate. Haya mate pia ni dawa. Licha mate ya mtu mkubwa, hata mate yako pia ni dawa. Haya mate yako na mate yako ni dawa wakati wa asubuhi. Hata wanazuoni kwambia asubuhi kabla hujapiga, ukipiga mswaki kigongo, basi ule mswaki wa kwanza ukipiga meza mate yako. Mate ni dawa. Na ndio katika dawa moja ya macho ni mate. Wewe asubuhi kila siku ukachukua mate ukatia kwenye macho yako, basi macho huwa ni dawa. Macho ni dawa. Yaani ule mchanga, yale ule mate ni dawa ya macho yako. Mate hata ukiwa mtu akiadhini akitashhadu anna Muhammad rasulullah, ufanye sajili pakaze. Haya mate ni dawa, haya mate ni sumu. Angalia mate ya nyoka ni sumu. Sasa ikiwa mate ya nyoka ni sumu, atakuwa nyoka mate yake ni dawa. Wameshana nafakati sio kuvujia. Ikiwa wachawi kuvujia mate, basi na mate utaona mate ni dawa kubwa. Turbatu ardhina, mchanga, ule mchanga ni dawa. Hata umeambiwa ukitaka maji ya dawa, pata maji ya mto, kwa sababu yale maji ya mto yametembea katika mchanga mwingi, mchanga mwingi. Yaani mto umetoka mbali, umepita mchanga mwekundu, mweupe, mweusi. Hata Mtume alipokuwa mgonjwa aliamrisha atekee maji katika visima saba, kwa sababu vile visima vina mchanga pale pale. Turbatu ardhina wa birikati ba'dina. Angalia Bwana Muhammad alipotaka kugura alifanya nini? Alichukua mchanga akausomea Yasin wal Qur'an, wajana min baina aydihim saddan wa min khalfihim saddan faqina fahum wajana min baina aydihim saddan wa min khalfihim saddan faqina wajana min saddan wa min khalfihim saddan faqina fahum la yubsirun. Akachukua ule mchanga Mtume akausomea, alipowarushia Wale makafiri wako mlangoni wakaanza kuingia katika macho na huku wakijifuta macho wakipata usingizi. Kwa nini kutoa mchanga? Mtume asisome tu akasikia kutoa, kwa sababu mchanga ukiingia kwenye macho watakuwa tababaika na macho. Na mtume kama alilala wale na huku mwangalia mtume ingeingia na uoga, hawa kulala wewe unaangalia, lakini sio kuingia na mchanga. Wewe utakuta na mchanga unafanya nini? Kwanza kusugua macho, utajisugua pengine tembe mbili, na mchanga ni hatari. Utasikia mtu bwana ametola kijiwe katika figo, kijiwe kikubwa, pengine ingawa tunaende nao kijiwe kikubwa, kumbe ni mchanga. Wewe umekula chakula, pengine umekula mboga ama chakula gani, kile chakula kina mchanga tembe moja, tembe tu imeingia katika figo, imeambata, ikishakuambata ile figo iko maji maji, basi ile mchanga waanza kukua wakua kwa tutamaka tunajia bado swala mtu tolea jiwe alilimiza lini ile jiwe? Usimiza jiwe, kamiza jiwe, lakini mchanga umekuwa jiwe. Hivi jabali unaliona asili yake ni mchanga, ni tembe moja tu. Maana ni mchanga hukua. Unajua mchanga hukua kwa angalia mchanga wa kujenga. Watu wanakuchukua si kiboni, wanakuchukua basi sio kuchukua mchanga. Je, ushasikia kuna magari yanakwenda kuchukua mchanga, mchanga umekwisha? Hapo hapo tumeona magari malori na matela kupakia mchanga, lakini mchanga uko vile vile. Mbona uishi? Kichukuliwa chochote umalizika, lakini mchanga umaliziki. Birikati baadhuna, kwa mate ya baadhi yetu, yushfa sakimuna, wapozo wagonjwa wetu, idhni rabbina, kwa idhni ya Mola wetu. Samiri mtume akarusha mchanga, wakati mwingine ikapita mtume ikapita kwa Hunaini, alichukua mchanga akausomea akawarushia, aliporushia watu ukakimbiza, huku watu wametoa usingizi, huku mchanga watu wamekimbiza. Na ule mchanga ni dawa, ukipata mchanga dawa. Ule mmoja katika wanafunzi wa Ibn Taymiyyah, Ibn Taymiyyah alipozikwa, basi alikuwa akiumwa na macho, akaenda akakaa pale pambizoni mwa kaburi la Ibn Taymiyyah, akachukua ule mchanga akaanza kwa nini kujitia katika macho yake, ikawa ni dawa. Ikiwa mchanga wa Ibn Taymiyyah ni dawa, je, mchanga wa mawalii wa mabaraka zetu kina Ahmad Saleh, kina Al-Habshi, kina Abdullah bin Haddad, kina Sheikh Abubakar bin Salim, kina Saidi, kina mchanga wao, kwa nini ni dawa? Mchanga ni ajabu. Leo ukienda sehemu nyingine utaona kuona mchanga wanukia harufu nzuri. Kina watu mawali katika kina Basa nao mchanga wao wanukia harufu nzuri, siku ya Juma wanukia zaidi, wanakuona wenyewe. Mchanga kabla Mtume wanukia harufu nzuri, mchanga Imam Bukhari wanukia harufu nzuri, mchanga wa Saad bin Muadh wanukia nzuri, mchanga mwingine wani baridi joto, lakini mchanga ni baridi. Basi akachukua ule Samiri ule mchanga. Baada ya kuchukua sasa, Nabii Musa azungumza na Mwenyezi Mungu, siku zinaongeza 10, akawaita Bani Israila huku nyumbani na Haruni kwamba wane Musa amewasahau nyinyi, wao mpaka sasa kuja na wao. Bani Israila waliona ng'ombe wakatenda ibada ya ng'ombe. Wa idh wa'adna Musa 40 laila thumma takhadtum min ba'di al-ijla wa antum zalimun, thumma takhadtum al-ijla min ba'di wa antum zalimun, thumma takhadtum al-ijla min ba'di wa antum zalimun. Hapo akaomba mchango watoe dhahabu, wale Bani Israila katika dhahabu. Baada ya kutoa dhahabu akafinyanga Samiri godari, thumma takhadtum al-ijla min ba'di, akafinyanga ng'ombe. Baada ya kufinyanga ng'ombe akachukua ule mchanga aliochukua akaenda akanyunyiza katika ule ng'ombe, ule ng'ombe akapata uhai, jasadan lahu khuwar. Ule ng'ombe akaanza kulia, dhahabu pia, anza kulia kama ng'ombe kawaida. Wengine wanasema la, alimfanya shimo kwenye mkia paka kwenye mdomo, ikawa ule upepo ukiingia ule ng'ombe walia, yani akafanya, unajua upepo uliza, utaona kile kifirimbi chalia, isipokuzia hakilii, basi anza kulia, ingia upepo walia. Thumma takhatum libadi, ule ng'ombe akaanza kulia, akaamba hadha ilahukum wa ilahu Musa, Mungu wenu na Mungu pana pia kaza. Jamaa akaanza kuabudu kigombe, akafanya ni Mungu akiabudu. Okay, tena Harun wakataza jamaa ifai, thumma ittakhadhtum min ba'di, msipaabudu. Akasema la lan nabraha alayhi akifina hatta ya'lamu, tutaabudu mpaka Musa afanye nini? Arudi. Akifini ukubudu kigombe. Na watu mpaka leo utaona nini waabudu ng'ombe. Kuna watu ambao kwamba ibada yao Mungu wao ni ng'ombe, umwabudu ng'ombe, sio kufanya Mungu ni Mungu. Mpaka jamaa mmoja akieleza kisa hiki cha kuabudu ng'ombe, akamwambia si hawa ni jamaa za kina Bani Israeli wanaabudu ng'ombe. Kwamba sijui kama jamaa zao ng'ombe. Akaabudiwa ng'ombe wa dhahabu, wakaanza kumwabudu ng'ombe wa dhahabu, wakifanya vikapo. Thumma ittakhadtum raja min ba'di, wakafanya vigogo, antum dhalimun, ilhali nyinyi madhalim. Wa idh wa'adna Musa 40 laila, masiku 40. Kwa hiyo kabudi Nabii Musa akapata wahi, akaambia huko mambo yameharibika, kumeabudiwa kigombe. Nabii Musa akakasirika, akaja na hasira kwelikweli, na huku za alwah mbao kama za Taurati akazitupa, na huku akimshika ndugu yake kidevu na kimgoti, akimwambia wewe, kwa nini ukata watu hao kaburi? Kwanza mimi nimewambia kina wanisikizi, karibu waniue. Wa idh wa'adna Musa 40 laila. Sasa hapo tuangalie ili waadna Musa, Nabii Musa ni mtume katika wale ulul azmi, wale mitume watano bora. Wa kwanza ni Mtume Muhammad, wa pili ni Nabii Ibrahim, wa tatu ni Musa, wa nne na Isa, wa tano ni Nuh. Hao ndio ulul azmi. Musa alikuwa akiuziwa mpaka mtume mara nyingine akiuziwa aseme yarhamullahu Musa laqad udhiya Musa bi akthara min hadha fasabara. Musa ameudhiwa zaidi kushinda mimi na akasubiri. Amkumbuka Musa namna gani? Tena 40 laila, kuna 40. Hii ni 40 yatoka wapi? Katika Qur'ani kuna vitu ambavyo kwamba kuna 7 na kuna 40. Saba tueleza, kuna darasa yake maalumu ya kueleza 7 7 7 7 7 7, lakini ni 40 40. 40 ni namba ambayo ina khaswaisi nyingi sana na ina siri. Ni namba ya 40. Dua nyingi huwa zataka 40 na mambo mengi yataka 40. Angalia mfano wa 40. Mitume hawapati utumi mpaka wawe na miaka 40. Mitume hawapati utumi mpaka miaka 40, na waadna Musa 40. 40 ndio mtu kukamilika umbo lake. 40 ndio yule mwanamke katika ada zake za kuzaa nifasi huwa ni siku 40. Yanaambia aqalluhu majja wa ghalibu 40 aktharu tumieni sana nini, yani 40. Sasa ni 40 ni katika hisabu ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ameieleza sana katika Qurani, 40 sana, miaka 40. Yaani vitu Nabii Musa aliomba dua, yeye aliomba dua, Harun akaitikia, akadibishwa baada ya miaka 40. Kwa hivyo 40 ni namba ambayo yenye siri kubwa sana katika dua. Kuna dua fulani yataka usome 40, nyingine yataka usome 41. Dua yenye 40, mfano inna anzalnahu, ukisoma mara 40 Mungu kutimizia haja zako. Suratul Fatiha ukisoma mara 40 Mungu kutimizia mambo yako. Na hii ni 40 ndio mwanamke humaliza zile ada zake za mwezi za nifasi, ndio akamaliza. Na katika jambo ambalo kwamba lilopatikana kwa kuwa fama bakata alayhim samau wal ardu wa makanu mundharin, ya kuwa wale kina Firauni hawakujibiwa na mbingu wala ardhi wala kuongojewa. Kuna watu wakifa mbingu na ardhi walilia, lakini hawa hawakujibiwa. Sasa ndo kina Mujahid katika matafasiri, tafsiri za Qurtubi na Tabari na wengineo, na kina Sawa sema inna samaa wal arda latabkiyani ala al-abdi 40 sabaha, mbingu na ardhi zamlilia mja 40 siku 40, yani siku 40 asubuhi zamlilia. Sasa sisi tumeona mtu akifa huwekewa 40. Maana kuwekewa 40 maanake zile mbingu na ardhi Zimelia, na kulia ni kumsikitikia, na zikilia ndo rahma, lile chozi huwa ni rahma kusikia. Kwa hivyo ile rahma humfaa ule maiti, basi huwa ni rahma imekwisha. Vile tumehitimisha mbingu na ardhi ni siku 40, basi ndio tufanya dua. Kwanza kifa dua kuna asili, unafanya siku 3. Mtu akifa fanya hitma siku 3. Masahaba walikuwa mtu wao kifa siku 3 akaenda kama kaburini. Na maana siku 3 ambiwa ule maiti hufitiniwa siku 3. Hufitiniwa siku 3. Ndio uzuri siku ya 3 fanya dua. Kisha kuna siku 7. Siku 7 ndio wiki moja ambayo tunaeleza ni maana kwa kuwa sasa ule maiti atamakinika pale kwenye kaburi kwa siku 7. Na ndio masahaba kwa wakifanya chakula watu siku 7. Kisha kuna siku 40. Siku 40 ni kwa kuwa ile mbingu na ardhi hurudia kwa siku 40. Siku 40 imenyamaza. Kwa hivyo sasa ndio sisi hufanya dua. Wala dua haitaki siku. Ukifanya 40, ukifanya 50, ukifanya 30. Lakini tukifanya 40 tunajua ile 40 na siri, kwa sababu mitume hawapati utume ila 40. Ila mtume kuna mitume wawili tu ndio wakufika miaka 40 mpaka utume, lakini mitume mpaka kufika miaka 40. Mtume gani? Mtume Yahya, wa atainao al-hukma sabia, yani Yahya alipata utume, yani mtoto mdogo. Na Nabii Isa. Nabii Isa pia naye hakungojewa miaka 40, lakini mitume baki yao wote walikuwa wakipata miaka 40. Falamma balagha ashuddahu, kina Nabii Musa. Nabii Musa alifika miaka 40, kina Nabii Yusufu walifika 40. Kwa hivyo ile 40 ndio maana yake ndio hili. Wa idh wa'adna Musa 40 laila thumma ittakhadhtum al-ijla, kisha mkaanza kuchukua kigombe min ba'di ibada, wakaanza kuabudu al-ijl, ajli kigombe. Hawa Bani Israila waliokolewa, baada ya kuokolewa kutoka upande pili, wakaona watu waabudu kigombe, wakapenda ibada ya kigombe. Tena ni ajabu, wewe utaabudu vipi kigombe cha dhahabu? Hakisikii, hakioni, hakidhurishi, hakinufaishi. Makaiji ni ule ndama. Ndama ni si bakara. Kuna bakara, kuna na ijli. Bakara ni ng'ombe mkubwa mwanamke, kuna na tauru. Tauru nini? Ng'ombe dume. Kisha kuna na ijli, ijli kigombe. Na hii ibada ya ng'ombe ndio utaona wakati Nabii Musa pia katika wakati wake kuna mtu ameuliwa, kuna mtu amemuua mtu, baada ya kumuua akamchukua akampeleka kwa jirani yake mlangoni. Mtu bin ammi, mtu ni ibn ammi, mtu amemuua ami yake kwa sababu ya pesa, sababu ya hela. Ami yake alikuwa na pesa, tena yule ami hana mrithi, mrithi yeye, lakini akaona huyo ami hati ngoja ni. Baada ya kumuua akaja akafanya nini? Akachukua ule maiti akapeleka katikati ya njia. Jamaa siku mwanamke ameuliwa, tajiri ameuliwa, nani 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 nani. Yule bwana tena alikuwa mjanja yule aliyomuua akapiga makelele na ulia. Ami yangu ameuliwa, nataka fidia, nataka faini, ulia. Ikabidi waende Nabii Musa. Ambaye Nabii Musa nini? Nataka kujua nani alioua. Ambaye Nabii Musa nataka kujua nani alioua. Nabii Musa akamwambia sijui, mpaka muulize Mwenyezi Mungu. Akamwambia Mwenyezi Mungu kwamba inna Allah ya'murukum an tadhbahu bakara. Mungu amrisha mchinje ng'ombe bakara sana. Hapa imekuja kwa nini? Kwa nakira. Lakini bakara kwa ng'ombe yote, ikiwa ni mume, ikiwa ni mke, ikiwa ni mzee, ikiwa ni kijana, ikiwa mweupe, ikiwa mweusi. Nyinyi ng'ombe bakara tan kwa nakira. Nakira ni am ng'ombe. Ndio ng'ombe lakini Bani Israila mpaka kwenye Bani Israila. Atakujua ni ng'ombe gani huyo, mweupe, mweusi, ni mzee, ni kijana, hulima, hali. Kuna maana gani kwenye ng'ombe akiwa kijana, akiwa ni mzee, akiwa nini? Ng'ombe si ni ng'ombe. Basi kila kiuliza mtu kwa vikwazo, kiuliza kwa vikwazo. Mpaka wakaambia ni ng'ombe bakara safra, ng'ombe rangi ya yellow, rangi ya manjano. Basi akamtafuta watu zilizopatikana ng'ombe rangi ya yellow, rangi ya manjano. Akatafuta akapatana na mmoja kati ya mtoto anaye, kwa mtoto akamwambia nitawauzia kwa ghali, mtaka niuzie, baada ya kuchinja mtandike ngozi yake mtie dhahabu, ndio bei yake. Kwa kama si ng'ombe akapata ng'ombe rahisi tu, lakini yeye kutaka vikwazo Wajua sote ukitaka vikwazo na Mungu kukata. Wakaambia chinje ng'ombe. Kule chinja ng'ombe maana msimwabudu ng'ombe, wakachinja hakuna zilibu vibaya. Wakaambia chukueni kiungo kimoja mpige nao. Wengine sema chukua ulimi, wengine sema chukua moyo, walichukua mkia. Walichinja ng'ombe wakachukua mkia, maiti iko pale, wakampiga kwa mkia na maiti. Ule maiti akasema alioniua ni fulani. Maiti akazungumza tena, alioniua ni fulani, kumbe ni mtoto wa mia. Ule anayedai faini, kumbe yeye ndio alomuua. Akashikwa yeye, akauliwa, akakosa mwana na moja, yaani akakosa zote. Basi Mwenyezi Mungu akasema wa idh wa'adna Musa 40 laila thumma ittakhadhtum ijla kwa kigombe min ba'di baadake wa antum ilhada nyinyi wale wenye kudhulumu, maana ni madhalim, ninaabudu kigombe, kila aabudu kwa Mwenyezi Mungu ni dhalim. Inna shirka la dhulmun. Ati sababu watu waabudu ibada nyingi. Kuna watu waabudu kigombe, watu waabudu nyoka, watu waabudu miti, watu waabudu chemchemu, maji yatoka majabali, watu waabudu jabali, ibada hizo. Kuna watu waabudu nyoka, kuna wengine watu waabudu majini, fanya ni waungu. Kuna watu waabudu binadamu. Kuna mmoja katika bara kule alijani Mungu, kisha akajuta, akatakiwa kwa ni Mungu. Hata wale wafuasi mtazamia atakumua Mungu, maana Mungu amekataa ungu. Na ukienda sehemu za India huko utaona maajabu, utaona kila kitu waabudiwa, kila kitu ni Mungu, kila kitu ni Mungu, Mungu. Basi Mwenyezi Mungu anasema thumma ittakhadhtum min ba'di wa antum zalimun. Inshallah mpaka hapa tutakoma. Tuomba Mwenyezi Mungu ajalie min alladhina yastami'una qawla fayattabi'una ahsana. Allahu rabbul alamin.